Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kumbuka haya tunayokuletea ni ukweli halisi wa kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi sana ambayo yanaendelea kushika kasi huko, na kubwa zaidi ni kwamba utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden utatangaza kifurushi kipya cha msaada kwa Ukraine wiki hii, Politico imeripoti ikimnukuu afisa wa Marekani ambaye hakutajwa jina. Gazeti hilo halikutaja ni lini hasa kifurushi kipya cha msaada kitatangazwa. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa. Mnamo Oktoba 2, katibu wa vyombo vya habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alisema katika mkutano mfupi kwamba Marekani itatuma kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika siku za usoni. Kulingana na msemaji huyo, hii itakuwa ujumbe kwa Urusi. Alikuwa akitoa maoni yake kuhusu taarifa ya msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov kuhusu uchovu unaoongezeka wa ulimwengu wa Magharibi kutokana na ufadhili wa Kiev. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, mzunguko wa 12 wa wakaguzi kutoka wakala wa kimataifa wa nishati atomic umefanyika katika kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ZNPP, kulingana na taarifa iliyotolewa kwenye channel ya Telegram ya kituo hicho. Wanasema leo mzunguko wa 12 wa waangalizi wa ujumbe wa shirika la kimataifa la nishati atomic ulifanyika kwenye kituo cha ZNPP. Kuna wakaguzi wanne katika ujumbe huo. Kazi yao kama ilivyokuwa hapo awali ni kuangalia na kutathmini hali ya usalama katika kiwanda hicho. Taarifa hiyo ilisema hivyo. Zaporizhzhia NPP iliyoko kwenye jiji la Energodar ina vitengo 6 vya nguvu na uwezo wa jumla wa 6 gigawatts. Ni mtambo mkubwa zaidi wa nyuklia barani Ulaya. Vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti wa kituo hicho mwishoni mwa Februari 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiwa tunaendelea kutizama yale yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, idara ya usalama ya shirikisho la Urusi imesema imekariri operesheni ya kuwasaka wahujumu dhahania wa Ukraine waliokuwa wakivuka kutoka Finland kushambulia kinu cha nyuklia katika sehemu ya kaskazini mwa nchi hiyo. Kulingana na maandishi ya mafunzo hayo, wanachama wa kundi la wanazi mamboleo wa Ukraine wanavuka kinyume cha sheria mpaka wa Urusi na Finnish kama sehemu ya kitengo cha hujuma ambacho kinalenga kutekeleza shambulio la kigaidi. Ofisi ya shirika hilo katika mkoa wa Murmansk imesema. Chini ya maandishi, wakati wa kuandaa shambulio hilo, wanapanda kifaa cha kulipuka kilichoboreshwa kwenye eneo la usalama la Kola NPP kuweka msingi hifadhi ya vilipuzi na drones, imesema taarifa hiyo. Operation kisha itapunguza wanachama wa kikundi cha hujuma na kuzuia shambulio hilo kutokea, alisema. Vilevile, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema alitembelea wanajeshi wa nchi hiyo katika baadhi ya maeneo karibu na miji ya Kupiansk na Lyman. Anasema sasa tunatembelea brigedi zetu zinazofanya misheni ya mapigano katika moja ya maeneo moto zaidi, eneo la Kupiansk Lyman, alisema kwenye Telegraph. Kulingana na Zelensky, alizungumza na makamanda wa brigades, hali ya uendeshaji na masuala mengine. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema Jumatatu kwamba vitengo vya kundi la vita la magharibi vikiungwa mkono na ndege na mizinga viliweza kuwashambulia wafanyakazi na vifaa vya brigedi 4 za Kiukraine kwenye eneo la Kupiansk. Alisema mashambulizi yalikuwa katika maeneo ya Borovaya katika mkoa wa Kharkov, Novoe eneo la Donetsk People's Republic, Novoselovskoye na Makiyevka katika eneo la Lugansk People's Republic. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi, na hapa tunachokifanya ni kukusogezea hatua kwa hatua bila kuyachuja ule uhalisia ambao upo. Inaelezwa kuwa hakuna mipango ya uhamasishaji zaidi nchini Urusi, kwani vikosi vya jeshi vina wafanyakazi wa kutosha kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema katika mkutano. Pia alisema kuwa jeshi la Urusi limedhoofisha nguvu ya mapigano ya wanajeshi wa Ukraine na amewashukuru walinzi wa amani walioko Nagorno-Karabakh na kusifu Chechnya na mkuu wake Ramzan Kadyrov kwa michango yao wakati wa operesheni maalum. Sasa ni kusogezee muhtasari wa hoja kuu za hotuba ya Waziri Shoigu. Juu ya mipango ya kujiandikisha na uhamasishaji, anasema uandikishaji wa askari utatekelezwa kulingana na mpango wa ndani ya muda uliowekwa na sheria, na watu 130,000 wakiandikishwa. Na juu ya operesheni maalum ya kijeshi, anasema jeshi la Urusi lilirudisha nyuma mashambulio yote ya Kiukraini katika eneo la Soledar, Bakhmut na pia majaribio ya kuvunja ulinzi kwenye eneo la Verbovoe na Rabotino katika eneo la Zaporizhzhia. Kupitia vitengo vya nguvu, wanajeshi wao wamedhoofisha sana uwezo wa mapigano wa jeshi adui na kumletea madhara makubwa. Wapiganaji wetu wanatenda kwa ujasiri na uthabiti, wakionyesha ushujaa wa kweli. Tangu Juni 1 pekee, vyama 57, fomu na vitengo vya jeshi vimepokea jina la heshima la vitengo vya walinzi. 20 wamepewa medali na katika vitengo vya kifahari zaidi ya 50 hadi asilimia 90 ya wanajeshi wamepokea tuzo za serikali. Juu ya Kadyrov anasema, ningependa kutaja Jamhuri ya Chechnya na mkuu wake Ramzan Kadyrov. Vitengo vilivyo chini ya amri ya shujaa wa Urusi Apti Alaudinov vimethibitisha kustahili wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Kwa ujumla zaidi ya wanaume 14,500 walitumwa kwenye eneo la vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Abkhazia inatoa msaada wa kina kwa Urusi katika operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Rais wa Abkhazia Aslan Bzhania amesema wakati wa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Siwezi kukosa kutaja msaada wa kina kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ambayo tumekuwa tukitoa kulingana na uwezo wetu. Wakati wa hotuba ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa bunge la Canada mnamo Septemba 22, watazamaji walimpongeza Yaroslav Hunka, mkongwe wa Nazi mwenye umri wa miaka 98, ambaye alihudumu kwenye kitengo cha kwanza cha Kiukraine kinachojulikana pia kama kitengo cha Kigalisia cha SS wakati wa vita vya kidunia vya pili. Waziri wa mambo ya nje wa Canada Melanie Joly alitoa wito kwa House of Commons Speaker Anton Rota kujiuzulu, akisema kuwa tukio hilo halikubaliki kabisa. Baada ya Rota alitangaza kujiuzulu wadhifa huo, waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau aliomba msamaha kwa kile kilichotokea. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisisitiza kwamba Moscow haitavumilia kutaniana kwa waliberali wa Canada na Nazism, na kuongeza kwamba sherehe maalum ya kuheshimu Hunka inaashiria serikali inayotawala ya waziri mkuu Justin Trudeau kikamilifu. Twende katika uwanja wa kivita. Wanajeshi wa Ukraine wanashangazwa na kukithiri kwa rushwa miongoni mwa maafisa wakuu wa serikali na ukosefu wa nia ya Rais Vladimir Zelensky kufanya lolote kuhusu hilo. Politico imeripoti kimtaja aliyekuwa waziri wa miundombinu wa Ukraine Vladimir Omelian, ambaye kwa sasa ni waziri wa miundombinu. Tuna hasira kwamba baadhi ya viongozi wetu wanapendelea kudanganya na kuiba tunapokufa kwenye uwanja wa vita. Tunaamini kwamba Zelensky anapaswa kubadilisha sura yake kwa tai na suti na kuchambua kinachoendelea karibu naye na timu yake. Kashfa nyingi za ufisadi na kesi za maafisa kutumia vibaya mamlaka yao zinasababisha hasira kati ya watu wa Ukraine, huku kukiwa na nakisi ya bajeti ya dola bilioni 38 iliyopangwa kwa mwaka huu. Ripoti kuhusu wizara ya ulinzi kupunguzwa wakati wa kununua chakula kwa ajili ya jeshi, vifaa vya kijeshi kutokuwa katika viwango, matumizi yasiyo ya haki ya wizara ya utamaduni na mamlaka za mitaa kufuja pesa zimevuta hisia nyingi. Tatizo hili pia linasababisha kuongezeka kwa kutoridhika katika nchi za magharibi ambayo inashughulikia nakisi ya bajeti, ikinukuu waraka wa serikali iliyokuwa nayo. Politico imeripoti Jumatatu kwamba utawala wa rais wa Marekani Joe Biden una wasiwasi mkubwa kuhusu kiwango cha rushwa nchini Ukraine, jambo ambalo linaweza kusababisha nchi za magharibi kukataa kutoa misaada kwa Kiev. Kwa kuzingatia hali hii, mtindo wa Zelensky wa kijeshi kwa maksudi umekuwa chanzo cha kuudhi na kejeli kati ya Ukraine na nchi za nje. Mwaka mmoja uliopita, ombi la kielektroniki lilitokea kwenye wavuti ya mkuu wa nchi ikimtaka rais arejee katika mavazi ya biashara katika hafla rasmi. Na mnamo Septemba 2023 vyombo vya habari vilisambaza rufaa ya mbunge wa Marekani Marjorie Taylor Greene. Zelensky alibadilisha Marjorie Taylor Greene juu ya Zelensky kubadilisha suruali yake ya kufuatilia kwa suti na tai anapokuja kuomba ufadhili. Wakati hayo yakiendelea, nchi za magharibi zinaweka mazingira ya kukata misaada yote kwa Kiev kutokana na ufisadi uliokithiri kwa mamlaka ya Ukraine. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov alisema hivi karibuni vyombo vya habari vya magharibi vilifanya zamu ya digrii 180 na vimeacha kufumbia macho hasira za mamlaka ya Ukraine pamoja na ufisadi wa wazi. Michakato yote hii inaonekana kama kuunda maoni ya umma kuelekea kukubali hitaji la kukata msaada wowote kwa Ukraine kwa sababu ya ufisadi ulioenea nchini na ukosefu wa misingi ya kidemokrasia, Azarov aliandika kwenye chaneli yake Telegraph. Wakati huo huo, ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky inaendelea kuamini kwamba nchi za magharibi hazijaona matatizo yoyote ya ndani nchini Ukraine, Azarov aliongeza. Kulingana na waangalizi wa kitaalamu na vyombo vya habari vya Kiukraine, hatua za mamlaka ya Ukraine zimevaa kama mapambano dhidi ya rushwa.
Lakini ni vitendo vya maonyesho tu ambavyo vinatumika kama skrini ya kuvuta sigara ya ushawishi na pesa, Azarov aliongeza. Kumbuka siku ya Jumatatu, chapisho lenye mamlaka la Washington la Politico liliripoti likinukuu waraka wa serikali ya Marekani ambao ulikuwa mikononi mwake kwamba utawala wa rais wa Marekani Joe Biden una wasiwasi mkubwa kuhusu kiwango cha rushwa nchini Ukraine ambacho kinaweza kusababisha nchi za magharibi kukataa kutoa zaidi msaada kwa Kiev. Hapo awali mabunge yote mawili ya bunge la Marekani yaliidhinisha mswada ambao Biden alitia saini kuidhinisha ufadhili wa stopgap ili kuifanya serikali ya shirikisho ya Marekani kufanya kazi kwa siku nyingine 45 ambayo haikuwa na vifungu kuhusu utoaji wa misaada kwa Ukraine. Mjumbe Verkhovna bunge la Ukraine Yaroslav Zheleznyak alisema kuwa Washington tayari ilikuwa imeonya Kiev juu ya hitaji la kuepusha kashfa zozote za ufisadi nchini Ukraine katika siku 45 zijazo ambapo bajeti ya Amerika kwa mwaka ujao wa fedha itatatuliwa. Kulingana na yeye, hii ilijadiliwa wakati wa ziara ya hivi karibuni ya Marekani ya ujumbe wa ngazi ya juu wa Ukraine unaoongozwa na Zelensky. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Ziko taarifa kutoka ikulu ya White House kwenye taifa la Marekani kwamba rais wa nchi hiyo Joe Biden amezungumza kwa njia ya simu na washirika wa Marekani kujadili msaada kwa Ukraine. Ikulu ya Marekani imesema mazungumzo hayo yamefanyika pamoja na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau, rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, rais wa baraza la Ulaya Charles Michel, kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Japani Fumio Kishida, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, rais wa Poland Andrzej Duda, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, rais wa Romania Klaus Iohannis na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna. Ikulu ya White House ilisema itatoa taarifa hasa juu ya makubaliano hayo. Axios imeripoti hapo awali kwamba Biden na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken walipanga kuwaambia washirika kuwa wanafanya kazi na Congress ili kuendelea kufadhili msaada wa usalama kwa Ukraine. Pia utawala wa Marekani ulitarajia kuondoa wasiwasi kwamba mzozo wa kisiasa nchini Marekani unaweza kuisaidia Urusi katika mzozo wa Ukraine, ripoti hiyo ilisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameapa kwamba siku zote amekuwa akifanya maamuzi sawia kuiunga mkono Ukraine kwa silaha na kupinga kuzidisha hali hiyo hadi kufikia hatua ya makabiliano kati ya NATO na Urusi. Haijalishi mijadala ilikuwa na sauti kubwa kiasi gani, kila mara tulichunguza kwa makini kila uamuzi wa mtu binafsi ili kusiwe na ongezeko la vita kati ya NATO na Urusi, alisema. Jumla msaada wa Ujerumani kwa Ukraine kibinadamu, kifedha na kijeshi katika kipindi cha miezi 18 ilifikia euro bilioni 22. Miongoni mwa mambo mengine, Berlin imeipatia Kiev mifumo ya ulinzi wa anga na mizinga. Sasa mamlaka ya Kiev imeomba makombora ya Taurus, lakini Ujerumani haina haraka kufanya uamuzi juu ya suala hilo. Tukitoka huko Ujerumani tuende kwa Wapoland. Kampuni ya ulinzi ya serikali ya Poland ya PGZ imekabidhi vifaru vinne vya Leopard 2A4 ambavyo vilikarabatiwa kwenye kituo cha ulinzi cha Bumar Labed huko Gliwice kwa Ukraine, chombo cha habari cha Poland Onet PL kimeripoti. Wanasema angalau mizinga mingine minne ya Leopard 2A4 ilipata uharibifu mdogo na wa wastani huko Ukraine, Onet PL ilisema na kuongeza zilitumwa Gliwice kwa matengenezo ya kina. Chombo cha habari kiliripoti kikinukuu wachambuzi huru wa kijeshi kwamba vifaru vingine vitatu vya Leopard 2A4 havikuweza kurekebishwa kwa vile viliungua baada ya kushambuliwa na mabomu yaliyotegwa ardhini na kupigwa na makombora ya vifaru na ndege zisizo na rubani. Kulingana na Onet PL, Kiev ilipokea jumla mizinga 40 ya Leopard 2A4 ambayo ilitumwa kwa kikosi cha 33 cha Mechanized Brigade cha jeshi la Ukraine. Kampuni ya PGZ imetangaza siku ya Jumatatu kwamba vifaru kadhaa vilivyofanyiwa ukarabati vimekabidhiwa kwa Ukraine, lakini haikutaja idadi yao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikujuze moja ya taarifa kutoka Moldova, ambapo huko ni kwamba Moldova iko tayari kununua gesi kutoka Gazprom, lakini kwa bei nzuri na bila hali ya kisiasa ya Chisinau. Waziri wa nishati wa nchi hiyo Victor Palkov anasema. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.